Okay, mambo vipi wana FABIDIGO TV. Leo ni siku nyingine ya muda huu mwingine ambao tumekuja kuwapa taarifa ambayo tumezipata kwa muda huu. Sisi tukiwa tunanusanusa na kutembea kila sehemu na kila dunia hii, tunazunguka kwa kutumia vyombo vyetu na wadau wetu ili tuweze kupata taarifa za michezo na vitu vinginevyo. Kazi yetu ni kutoa habari zile ambazo zinatokea papo kwa papo. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo Fabidigo wa FABIDIGO TV. Habari ambayo ipo ni kuhusiana na uhakika na ukweli wa kocha wa Simba David Fadlu ambaye ametuma ripoti kwa viongozi wa Simba Football Club, viongozi wa juu, kwamba anahitaji namba 10 mzawa wa Tanzania ambaye ataweza kusaidiana na Ahoua ili kwamba Simba ya mwaka kesho iweze kutishia. Sasa katika maneno yake kocha wa Simba ameonekana kwamba akiwa analenga mchezaji wa Azam Football Club ambaye anaitwa Feisal Salum Toto ambaye ni mchezaji kwa kila siku anavyozidi kwenda anazidi kupanda kiwango. Fadlu amesema yeye anamhitaji mchezaji huyo ili kuboresha ile sehemu ya namba 10, kuwepo na competition ya ukweli, kwa sababu sasa hivi anaonekana Ahoua ndio anayetegemewa pale kwa Simba Football Club. Hata ukiangalia siku hile ametoka kucheza na Al Masry, alilazimika kumuingiza Awes na kumfanya Ahoua acheze namba 6 ili kwamba aweze kuwa katika watu wale ambao watapiga penalti. FABIDIGO TV imeenda mbali zaidi na kuchelewa kutoa taarifa hii kwa sababu ya kutaka kupata ukweli zaidi. Ukweli ni kwamba Simba Football Club leo watakuwa na mechi ambao watacheza ya FA Cup, kama Simba na pamoja na Mbeya City watacheza katika uwanja wa KMC Complex, ambapo Simba atamkaribisha Mbeya City kwa mwanya. Leo sasa ni siku ambayo sasa tumeleta taarifa kuhusiana na Mo Dewji na alichopokea barua kutoka kwa Fadlu kwamba yeye atakuwa tayari kumchukua mchezaji yoyote atakayemhitaji kocha, maana anamwamini kocha wake kwamba amemuona uwezo wake. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na comment, na ndio FABIDIGO TV.